Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Unamalizia, naona na muda nao unakubana, lakini pia tupo katika kipindi hiki kigumu, tumefiwa na mwenzetu kiimani Bi Khadija Shaibu almaarufu Dida. Labda upande wako hili unalizungumziaje?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anaitwa Dija Khadija Shaibu Mchopanga.
Khadija Shaibu Mchopanga.
Allah mghufulie, Allah mghufulie, Allah mghufulie, Allah mghufulie. Nafanya ikhlas tatu kwa ajili ya dada yangu huyu kabla ya kusema lolote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad,
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Rabbi, mghufulie dada yetu Khadija Shaib. Ya Allah, mghufulie dada yetu Khadija Shaib. Ya Allah, mghufulie kipenzi cha Watanzania. Ya Allah, mjalie salama linaulishe kabli lake. Na leo tarehe 5 ya mwezi wa 10 2024 ndio usiku wake wa kwanza kuyaanza maisha ya kabri. Wallahi tukisema sana tutakuwa tunakufuru. Hakika mipango yake Allah ndiyo mipango sahihi. Hakika yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutaka kwake ndiko kutaka sahihi. Umeniuliza katika swala moja zuri sana. Ni katika swala ambalo nilikuwa natamani nilizungumzie. Ni katika swala ambalo nilikuwa napenda nilizungumzie. Na leo nimekosa kwenda msibani, lakini baadhi ya vijana wangu wamefika pale katika kabli lake kuna kumziki Kisutu, na wamepata fursa ya kumswalia, lakini pia mimi nimemswalia swala ya ghaib, nimeliswalia alhamdulillah, maiti yake nimepata fursa hiyo ya kuiswalia swala ya ghaib. Lakini pia nadhani Jumatatu nitakwenda kablini kufanya dua pale katika kabli la Khadija maarufu kama Dida, lakini pia nitakwenda kuipa familia yake pamoja na mtoto wake pole. Ameondoka dada yetu huyo, subhanallah. Haya ndiyo mauti. Fasaha kusema, anasema almauti haqi tatafarraku min alasbab, kufa ni haki, ila tunatofautiana kwa sababu. Huyu ataondoka kwa maradhi ya kichwa, yule ataondoka kwa maumivu ya tumbo, yule ataondoka kwa ugonjwa fulani kadha wa kadha. So wallahi tusiseme sana, tusilie sana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an al-Karim kwamba anawapa bishara njema wale ambao wanapopatwa na misiba wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah anatisha sana, na Allah ameumba mauti liyabluwakum ayyukum ahsan amala. Wale watu ambao walikuwa kila siku wanasema nitaswali kesho, nitaswali kesho kutwa, nitafanya hili kesho, nitafanya hili kadha wa kadha, hawa tunawaambia haraka sana warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena walikuwa wamekaa Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa qadir. Kuna baadhi ya watu, mimi kwanza nilipopata taarifa hii nilishuka, nilipigiwa na baadhi ya watu ambao wako pale pale Wasafi, lakini baada ya kupata hii taarifa nikampigia, nikawajaribu kuwasiliana na watu wa karibu ambao wako karibu na rafiki yangu Diamond, ni katika marafiki zangu, ananiambia bwana, huyu mtu yuko nje, lakini taarifa hii ni taarifa ya kweli kweli, hatuko naye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba wa Dida umeniumiza sana na umeniliza sana, na nitafanya dua kubwa kumwombea baada ya kufika jijini Dar es Salaam inshallah. Kesho Jumapili zawiani kwetu tutafanya dua, tutahitimisha kuweza kumfanyia dua. Wallahi, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Dida amekuwa ni msaada mkubwa sana, mazuri yake ni mengi sana. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba tuseme mazuri ya maiti. Hata Allah atuambia kwamba fa amma bi ni'mati rabbika, wallahi amefanya makubwa. Dida amekuwa ni msaada wa mayatima kula. Dida amekuwa ni msaada ya watu kufika pale Wasafi. Sio kwamba wanafika pale Wasafi. Mimi nimekwenda ukalia kiti cha Wasafi pale Wasafi FM kwa sababu ya Dida. Dida amekuwa ni sababu mimi kwenda kupresent katika vyombo vya Wasafi. Kwa hiyo Dida ana mazuri mengi aliyoyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala akalinaulishe kabli lake, na Allah subhanahu wa ta'ala aipe subra familia yake kwa kipindi hiki kigumu. Usije ukasema bwana amerogwa, amefanya kadha. Huu msiba wa Dida hajarogwa. Mimi mume wa chawi ndio nasema. Wewe nani useme kwamba karogwa?
Au kapigwa zongo, wewe nani? Lazima uamini mikadari zake Allah subhanahu wa ta'ala. Life is too short, my brother, my sister. Maisha ni madogo sana. Kufa kwa Dida, kuondoka kwa Dida, ushuke kwamba leo Dida, kesho niwe mimi. Ad-dunya thalathatu ayyam, dunia ina masiku matatu. Ninachokusudia kusema kwamba nikisema sana nitakuwa ni mwenye kuharibu, lakini msiba wa Dida umeniumiza sana, umenigusa sana, umeniafekti. Sikulala, wallahi sikulala, nimeshindwa kula chakula, nimeshindwa kuendesha gari, nimeshindwa kufanya baadhi ya shughuli zangu.
Pole sana Sheikh.
Msiba wa Dida mpaka namba yake nimeshindwa kuifuta. One wiki, wiki mbili tatu zilizopita tumewasiliana, tulikuwa tuna mipango mikubwa sana. Ananiambia Sheikh Sharifu, hapa ulipo inabidi yani upige hatua. Bwana Dida, dada yetu kaondoka, Dida makubwa aliyoyafanya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kawaida yake anatoa kizuri, analeta kizuri zaidi. Wasafi FM kwa kipindi hiki, kaka yangu Abdul Nasib Diamond na wapa salamu watu wa Wasafi na Jamaatul Khairi wote ambao tulikuwa karibu na Dida, kwamba Allah kawaida yake, Allah lecture yake, Allah kawaida yake, Allah ukitoa kitu kizuri uleta kitu kizuri zaidi. Hata Allah huyo huyo Al-Habibi Mwingia, Allah anamtoa mtu sehemu nzuri anampeleka sehemu nzuri zaidi. Nabii Musa alikuwa anaishi nyumbani kwa Firauni. Umechukua hiyo. Nabii Musa kukaa nyumbani kwa Firauni, anaijiwa katika ndoto, anaambiwa Musa toka kwa wapi? Kwa Firauni. Example, mfano mwenye kueleweka. Wewe umepata fursa ya kukaa nyumbani kwa Mama Samia, upo Ikulu kwa Mama Samia, alafu unaota ndoto kwamba utoke kwa Mama Samia. Subhanallah. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa hivyo. Nabii Musa alikuwa anaishi nyumbani kwa Firauni, katika ndoto ambiwa toka kwa Firauni nenda uishi katika maisha mengine. Kwa hiyo baada ya kutoka kwa Firauni kwa salama kuja kutoka kwa tabu. Ndio maana leo kuna kina baadhi ya kina dada wanateseka na kuumia katika ndoa. Wanateseka na kuumia. Wapo akina baba ambao wamekuwa ni makatili kwa mama zetu. Unakuta mwanamama anateseka katika ndoa, ukimuuliza vipi anakuambia nimezaa. Yani kuzaa imekuwa sababu ya yeye kuendelea kupata matatizo. Wangapi singomaza, sikuambii kwamba uachike, bara chukua hii kwamba Mungu hakutoi sehemu nzuri akakupeleka sehemu mbaya. Allah anakutoa sehemu nzuri anakupeleka sehemu nzuri zaidi. Ni kisa kirefu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, narejea tena kuwapa nasaha. Msiba wa Dida usitufanye kukufuru. Msiba wa Dida usitufanye sasa kuanza kujiuliza. Msiba wa Dida usianze kuanza kutoa kashfa mbaya, bwana kafa, katolewa kafara, bwana kafanya kadha. No. Kwa hiyo msiba wa Dida ni kadari yake Allah, tukubali kwamba kheri zinatoka kwa Allah, kadari zote zinatoka kwa Allah, na vifo vyote anavipanga Allah subhanahu wa subhana. Cha msingi ni kuendelea kumfanyia dua, ni kuendelea kumtolea tasadaka, sadaqatun jari'a, kuchimba visima, Lakini pia wale jamaatul khairi ambao walikuwa karibu zaidi na Dida, sisi kuendeleza yale mazuri yake ambayo alikuwa anayafanya. Dida amefanya makubwa. Nitatenga kipindi, tutatenga muda kuyaelezea yale mazuri aliyoyafanya dada yetu Dida. Sisi wa Tanzania tuna kawaida, au sisi watu tuna kawaida ya kuyaelezea mabaya ya mtu kuliko mazuri ya mtu, na ndivyo alivyokuwa mchawi, ndivyo alivyokuwa watu wenye roho mbaya. Ana muda mwingi kuyaeleza mabaya yako kuliko kuelezea mazuri yako. Hata kila siku nasema, nyie mnaotuchukia basi tuchukieni nyie kama nyie, isiwe sababu ya wengine kutuchukia. Hivi ndivyo inavyotakiwa, sababu Allah subhanahu wa ta'ala anaweza, na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kututoa katika shida, na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kututoa katika dhiki biaunillahi subhana wa subhana biidhnillah.
Nikushukuru sana Sheikh.
Asante.
Mtazamaji wa Firdaus TV, ni kauli hii ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akihitimisha hivyo. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Dr. ameongea mengi sana hapa, na kama hivyo ambavyo unaona, nikwambie tu endelea kuangalia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera yuko Awadhi. Msimamizi wa haya ni mtoto wa mama ntilie, mboga saba zote za majani. Basi nihitimishe nikwambie tu, mimi ni Al Habib Baby Face, sura ya kitoto, penda kuniita hivyo. Nikwambie tu masalam.
Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.